Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Caro Ngugi, nimezaliwa Murang'a. Vile mtu ananiona kama nimemwangalia, vile mimi ni mrembo, anaweza shindwa shida yangu ni gani. Naweza waambia kwanza ndio tupelekane vizuri, mimi sioni, mimi ni kipofu. Nilizaliwa vizuri, mtoto nikiwa mzima, mtoto wa kawaida kama wale wengine, na nikalelewa vizuri na mashida mashida, na nikafikisha miaka ya kuoleka, nikaoleka, nikapata watoto wawili, msichana na kijana. After kupata watoto wawili, hapo ndio nilikuja nikapoteza macho yangu. Sikuwa na shida hata kidogo, lakini siku moja niliamkia asubuhi na mapema, nikajipata sioni. Nilikuwa mzima, hiyo siku yenye ilikuwa imefuata, nilikuwa mzima kabisa, nilikuwa naona vizuri sana, lakini kulala tu usiku mmoja, nikajipata sioni kitu hata. Mzee mwenye alikuwa amenioa, alikuwa mtu wa vita, mtu wa pombe nini nini. Kwa hivyo, alikuwa ananitishia sana maisha, alikuwa ananichukulia mapanga, mafimbo. Sasa huo wakati alikuwa ananifanyia hivyo, nilikuwa nastuka sana. Na kuna vile macho yangu ilikuwa ina react wakati nilikuwa naona akinichukulia panga. Kwa hivyo, wakati nilianza kwenda hospitali, madaktari waliniambia wakaniuliza kama kuna wakati nilikuwa nakaa nikistuka stuka, nikawaambia, wakaniuliza shida ilikuwa gani, nikawaambia story ya mzee wangu na vile amekuwa akinitishia, wakaniambia chanzo changu cha kutoona ilikuwa hiyo ya kutishiwa. Wakati nilikuwa nastuka, macho yangu vile ilikuwa ina react, ilikuja tu pole pole, pole pole. Sasa hiyo siku yenye nilijipata sioni, hapo ndio ilikuja kuishia kabisa.
Okay, relationship yako sasa na mzee mlikuwa mmekaa pamoja for how long?
Tulikuwa tumekaa pamoja 9 years, miaka 9. Kwa hivyo hiyo miaka 9 yote ilikuwa tu ya kutishiwa, kutishiwa. Sasa hapo ndio shida yangu ilikujia.
So ashai kuchapa vibaya ukaenda hospitali ama tu ni ile alikuwa anakuthreaten tu?
Alikuwa ananithreaten, lakini huo wakati juu nilikuwa naona, Mungu alikuwa tu ananisaidia, nikaweza, nikatoroka. Lakini wakati nilikuwa sioni, hapo aliweza kunichapa vita mzuri sana, hata nilipelekwa hata hospitali. Juu hata sikuwa naona akinichapa, mimi nilikuwa nasikia tu hapo akipiga makelele, sikuwa najua kama kuna wakati utafika anichape, lakini alinichapa na nikapelekwa hospitali juu hata kukula sikuwa naweza kukula vile nilikuwa nimechapwa makofi. Hata ni Mungu tu meno yangu ilibaki.
Wa? Cause ya mzozano, unaweza kumbuka ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa tu mambo ya pombe. Mlevi hamwezi mkasikizana, hata hamwezi mkaongelelea kitu. Juu yeye hakuwagi sober na wewe uko sober. Sasa badala ya mimi kumjibu nilikuwa tu namnyamazia juu sikuwa nataka vita. Sasa kumnyamazia tena ananiambia, "Oh, huwezi ukaniongelesha." Sasa hapo ndio nilikuwa najipata kwa vita.
Okay. Na alikuwa anakunywa kutoka mwanze relationship yenu ama alianza kukunywa baadaye?
Mimi sikuwa najua kama alikuwa anakunywa. Mimi nilioleka, nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri sana. Lakini after one year, ndio nilikuja kujua tabia zake zote za mambo ya kukunywa, vita, nini nini, hakuwa hardworking. Tulikuwa tu tunakaa hivo kama watu wenye hawajielewi hata. Juu hata kazi, ni mimi tu nilikuwa nashughulika, niende vibarua, ndio nilishe watoto wangu.
Alafu ilikuwaje uliona uendelee kuzaa na yeye watoto wawili?
Okay, mimi nilikuwa nimeokoka na nilikuwa namuombea sana Mungu na juu mimi nilikuwa natamani sana boma mzuri yenye amani. Nilikuwa tu naomba, nilikuwa naambia marafiki zangu wanisaidie kuomba. Juu nilikuwa tu naona kama siku moja itafika abadilike. Lakini haikuwezekana, haikuwezekana. Sasa hapo ndio tukaanza kupata watoto. Nikitumaini tu, nikitumai tu atabadilika, lakini haikuwezekana.
Mshaijaribu kesi na wazazi wenu?
Tulikuwa tunajaribu, narudi kwetu, tena narudi kwake. Narudi, nilikuwa nimerudi kama mara nne kwetu.
Alafu juu nilikuwa tu natamani mimi boma yangu, nilikuwa tu narudi. Juu kwetu nilikuwa bado natorokea mashida. Mashida zenye zilikuwa nyumbani, za kifedha. Ndizo nilikuwa najaribu kutorokea.
Ulikuwa blind for how long while in that relationship?
Huo tu mwaka mmoja. Tangu nipoteze macho, tulikaa naye tu huo mwaka mmoja, tukaachana. Juu ulikuwa mwaka wa vita, matusi, nini nini. Juu yeye hakuwa anataka achoke, ndio akuje atupee kitu ya kukula. Sasa alikuwa anaona mimi nimekuwa mzigo kwake, juu ni mimi nilikuwa najifanyia vibarua. Sasa akashindwa akaona nimekuwa mzigo.
Na maisha yako ilikuwa aje after ushakuwa blind? How did you adjust yourself to the new situation?
Wah, maisha ilikuwa ngumu. Maisha ilikuwa ngumu. Nililia, nikalia machozi, ikaisha, nikashindwa nielekee wapi, nikashindwa ni nani atawahi nipenda. Ujue, nimepoteza bwana na after 10, nimepoteza macho na after one year tena bwana akatoroka, tukaachana. Sasa mimi niko hapa na niko na watoi na nimerudi kwetu. Juu sasa wakati niliona vita imekuwa kubwa sana na huyu anaweza niua hata siku moja, nilitorokea kwa wazazi wangu. Sasa nilikuwa na mambo matatu. Nimepoteza macho, bwana tumeachana, nimerudi kwetu. Wazazi wangu hawana uwezo. Na niko na watoto hapa, nahitaji chakula ya watoto, mavazi yao, mimi na mimi siwezi nikafanya kazi. Sasa wakati nilienda kwa wazazi wangu, mamangu tena hatukusikizana na yeye. Juu bado nilikuwa kwa hiyo stage ya denial, ya kutokubali vile kuko ndio kuko. Kwa hivyo tulikuwa tunakosana na mum mara kwa mara, saa zingine najipata nikisema naweza jiua mimi, mimi si wa maana, hakuna mtu atawahi nipenda, nilikuwa najichukia sana. Kwa hivyo hatungesikizana na mum, juu bado mimi sikuwa nimejikubali. Kwa hivyo nikaona hatutakaa na mum tena, mimi mwenyewe nikajitoa, nikaenda kukomboa nyumba, nyumba yenye hata sikuwa najua nitakuwa nikilipa na nini. Lakini juu Mungu bado alikuwa pamoja na mimi, na nilikuwa tu nimetoa hiyo CD moja. Nikaanza tu kung'ang'ana. Mimi tu nikiwa sioni, nashikwa mkono, naenda makanisani, napeana story yangu, watu saa zingine wananihurumia, hata wananipea pesa. Sasa maisha yangu inakuanga tu hivyo.
Watoi sahii wako how many years?
Msichana wangu ako 19 years.
19?
Yes. Ako form 3. Na niko na kijana mwingine. Ako 10 years. Ako class 5.
Oh, that's nice.
Yes.
So msichana wako anasemanga anataka kuwa nini akimaliza shule?
Nasemanga natakaga kukuwa daktari.
Nice. And ushaongea na daktari about your situation. Is there a hope that one day utaweza kuona?
Hapana, hakuna hope. Juu hata nilijaribiwa hata kufanyiwa operation za macho na ikakataa kabisa, kabisa, kabisa. Wanasemaga hakuna hope. Sasa nguvu zao zimefika hapo. Lakini wananiambianga tu labda tungojee Mungu siku moja anaweza nifungua macho.
Yeah, maybe it might be possible ukirelax, wache stress labda itawacha ama.
Waliniambia tu juu ni kitu ilikuja pole pole, mi nilikuwa nafikiria, walisema ilikuwa emergency. Kwa hivyo ingefanyiwa operation huo wakati, lakini hawakuweza, walianza kunipea madawa. Sasa hapo hizo madawa bado zikaniharibia macho kabisa. Juu walisema macho yangu ilikuwa na clot ndani. Ilikuwa na clot huko ndani. Sasa wakasema kama haingekuwa imeclot wangenifanyia operation haraka haraka wanioshe hiyo damu, lakini wakasema juu ilikuwa isha clot wajaribu tu. Lakini wakati walijaribu haikufaulu.
For the person watching this, ungependa besides kuwa motivated, wanaweza kusaidia aje?
Naweza muomba tu Anisaidie, mi sitasema mambo ya matibabu juu ilizidikana, lakini mtu tu akinisaidia na kitu kidogo, niweze tu kuendelea na hii maisha. Hii maisha ni ngumu sana. Una shida kwa nyumba the whole day, usiku, niko peke yangu, hakuna mtu na ati nagojea aniletee kaunga ati jioni. Kwa hivyo, naeza taka tu kusaidiwa, juu sina kazi, sina kitu nafanya, ndio nipate hata chakula.
Okay. Na kama ni kazi, for example, mtu ako na opportunity, ni gani unaona unaweza fanya with your situation?
Sasa, hakuna kazi naeza fanya nikiwa hivi, kitu yenye naeza fanya, nirudi, niende shuleni, nipate course, ndio niweze kujiendeleza juu sahii, labda nipate course, nikuwe nikijifanyia kazi ya mikono, juu sijui kama kuna mtu anaeza ajiri mtu hapo. Labda niende shuleni, kuna shule zinakuanga za watu wakubwa za courses, naeza shona masweta, naeza fanya massage.
Tuongelee marriage. Unafikiria utajarudi kuoleka tena?
Wa. Ni miaka 10 tangu nitoke kwa hiyo marriage na nakuanga muoga sana, sana, sana. Lakini nasemanga, wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ukifika, naeza oleka tena. Lakini kwa wakati kama huu, bado mimi ni muoga. Miaka 10, bado uoga nakuanga nayo mingi sana. Juu naonanga kama naeza ingia kwa marriage ingine bado, nijipate kwa mashida kama yenye nilijipata nayo.
Signs gani uliona huyu mwanaume anaweza kuwa mtu wa vita na probably ukaziignore?
Signs zenye nilikuwa naona, alikuwa mtu wa kukasirika sana. Hata kama ni kakitu kadogo tu. Hata ukiomba msamaha, yeye hakuwa mtu wa kusamehea. Atakuonyesha amekusamehea, lakini wakati ataenda akunywe kapombe hapo, atakuja ni kama alikuwa anaandika hiyo makosa mahali. Tuesday uliniambia sijui nini, Wednesday sijui nini, ni kama alikuwa anaandika mahali. Kwa hivyo ukiona mtu hana, hata ukiomba msamaha, hawezi akakusamehea, ujue huyo mtu ni mtu wa vita.
Okay.
Yes.
Gani ingine unaweza kumbuka?
Ingine yenye naeza kumbuka, kuna hii mambo ya pombe. Pombe ni kitu mbaya sana, sana, sana. Hata wa leo nasemanga, mimi nikipata ni mwanaume mmoja peke yake, amebaki na anakunywanga pombe, mi naeza sema nikae hivyo miaka yangu yote. Pombe si kitu mzuri. Mi nasikianga watu wakisema kuna watu wa pombe na hawananga vita, mi naogopa tu. Juu pombe, vile imenionyesha hata siwezi fikiria kurudi tena.
Watoto wako wanasemanga nini about you leaving their dad? Na walihandle aje wewe kuwa blind?
Mambo ya baba yao hata hawaulizangi hata. Juu kwanza msichana alikuwa anaelewa chenye kinaendelea. Huyu mtoto mdogo ndiye hakuwa anajielewa vizuri hata. Lakini tunapendana sana. Tunapendana sana hata wamefika mahali hawafikiriangi mambo ya baba yao. Lakini sitakangi kuwaweka uoga, juu msichana nikimwambia wanaume ni wabaya, hata yeye hatawahi oleka. So, nawaongeleshaga tu vizuri, nawaambia hata kuachana si mwisho. Najaribu tu kuwaonyesha mapenzi, hata kama siwezi nikaingia kwa kiatu ya baba yao, bado nawaambia nawapenda. Siku za kwanza kwanza, hapo walikuwa na shida sana, walikuwa waoga na mimi, walikuwa wanashindwa sasa huyu. Unajua, kuna maisha yenye mtu hajazoea ya kushikwa mkono, ama kuambia mtoto akushike mkono. Hizo siku za kwanza kulikuwa na shida, kulikuwa kugumu, lakini wakati huu walinizoea hata wanaonanga mimi tu ni kama wao. Juu wakipika hata mimi napika. Wakivua manguo tunavua pamoja. Siku hizi walinizoea kabisa na wanaonanga tu mimi ni mtu wa kawaida.